Habari za wakati huu msikilizaji na mfuatiliaji wa maudhui ya kipindi cha Kizazi Kijacho katika mwendelezo wa maudhui ya simulizi za Mwezi Unang'aa Sana. Mimi naitwa Ahmad Rashidi, nikukaribishe tena kwa siku nyingine, na leo tunaendelea na simulizi yetu ya sehemu ya sita katika maudhui haya ya Mwezi Unang'aa Sana. Wiki iliyopita tuliishia sehemu nzuri tu na tuliona mafundisho mengi ambayo msichana Mwezi yule albino aliyapata kutoka kwa marafiki zake wengi tu aliyokutana nao. Mmoja ya rafiki aliyokutana nao ni Eli, yule tembo, kuna Flo, yule korongo, pamoja na Bu, kipepeo. Sasa baada ya kujisikia kuwa ni mwenye furaha na kujiona ni mrembo na imara kulingana na mambo mengi waliomtendea hawa marafiki zake watatu aliyokutana nao katika safari yake, tuliishia katika sehemu ya tano. Leo katika sehemu ya sita tunaanzia hapa. Baada ya muda kulikuwa kimya. Mwezi alifurahia ukimya kwa muda mfupi. Alifumbua macho yake na akaangalia huku na huku. Wanyama wote wameenda wapi? Akapata wasiwasi. Jamani, kuna mtu yeyote huko? Unafikiri nini kilitokea? Hebu tuendelee, utafahamu zaidi. Nyuma yake alisimama simba mkubwa. Alikuwa Simba Lee, mfalme wa msitu. Hujambo Mwezi, simba alisema kwa sauti yake nzito. Mwezi alimwangalia simba na macho yake makubwa. Mwanzoni alitaka kukimbia na kujificha kama alivyokuwa akifanya kila siku anapoogopa, lakini mara hii hakuogopa wala hakujificha. Je, huniogopi? Simba Lee aliuliza. Mwezi alimsogelea Lee. Hapana, sikuogopi. Alimwonyesha fimbo aliyoipata kutoka kwa Eli na alimsimulia habari ya watu wanaowawinda tembo kwa ajili ya kupata pembe. Alimsimulia Lee kuhusu korongo na alimwonyesha jinsi ya kucheza. Hatimaye alimwonyesha Lee ua alilolipata kutoka kwa Bu. Tusiogopane, bali tunapaswa tuone mazuri tuliyonayo, mzee alisema. Yule mzee mkongwe, kumbuka, ndiyo anayesimulia hadithi hii. Wakati mzee alipomaliza hadithi yake, si tu msichana aliyekuwa anasikiliza, watoto wote kutoka shule jirani walikuja kusikiliza pia. Chukua kofia yangu, itakukinga na jua, mzee alisema. Hapa tunajifunza mengi sana. Baada ya mzee kuwa anasimulia hadithi hii, kumbe kuna watoto wengi wa shule jirani waliokuwa wakisikiliza hadithi pia. Hivyo ulichojifunza wewe, mimi pia na wao walijifunza. Sasa msichana huyu anaonekana kuwa mwenye joto na si baridi tena kama ambavyo alijihisi mwanzoni. Leo hebu tuishie hapa katika sehemu ya sita, pale ambapo mzee alisema, chukua kofia yangu itakukinga na jua. Ni mambo gani mengine ambao marafiki waliyafanya kwa msichana Mwezi? Mimi naitwa Ahmad Rashidi. Wiki ijayo tutakuwa na sehemu ya mwisho ya saba ambayo tunafunga nayo katika maudhui haya ya Mwezi Unang'aa Sana katika kipindi cha Kizazi Kijacho, The Next Generation. Napatikana hapa hapa kwenye LinkedIn na YouTube. Like, comment, share na usisahau kusubscribe YouTube channel ya Tanzania Kids Time.